Kubwa zaidi ni kuhusiana na Yanga yamalizana na mashine tano. Yanga rasmi imemalizana na mashine tano ambazo muda wowote zitatambulishwa mara baada ya kufikia mwafaka mzuri katika dirisha dogo la usajili. Dirisha hilo lililofunguliwa mapema Disemba 15 mwaka huu, na Yanga imepanga kufanya usajili mkubwa katika kukiimarisha kikosi chao, wakati wakipanga kusajili wachezaji hao tayari wameshaweza kuacha wachezaji wake kama vile Ditram Nchimbi, Paul Boxer, Ramazani Kabwili, Adeyum Saleh ambao tayari wamekwisha malizana. Taarifa ambazo tumezipata, mashine hizo walizomalizana nazo mawinga wawili ambao ni Chico Ushindi kutokea TP Mazembe ya DR Congo atakuja kusaidiana na Jesus Moloko na Dennis Nkane kutokea Biashara United atakayekuwa na kibarua cha kumuondoa mkongwe Saidi au Saido Ntibazonkiza. Mtoa taarifa alinukuliwa akisema uongozi umefanikiwa kufanya usajili wa kiungo mchezeshaji wa Azam FC Salum Abubakar Sure Boy ambaye tayari ameomba kuondoka katika timu hiyo, atakayekuja kupambania namba na Mganda Halidi Aucho. Aliwataja wengine ni makipa wawili ambao ni Mohamed Makaka wa Ruvu Shooting anayekuja kuchukua nafasi ya Djigui Diarra na Abdalla Msheli anayedakia Mtibwa Sugar anayekuja kuchukua nafasi ya Ramadhani Kabwili kama kipa wa timu ya vijana. Uongozi umemalizana na wachezaji watano hadi hivi sasa, lakini pia uongozi upo katika hatua za mwisho za kukiimarisha usajili wa mshambuliaji wa Mbeya Kwanza Crispin Ngushi. Ngushi huenda akasajiliwa naye hivi karibuni, kwani yupo katika mazungumzo. Kocha Nabi ndio anaonekana kuvutiwa na usumbufu wanaowapa mabeki wa timu pinzani. Wachezaji hao waliomalizana na viongozi wote wamesaini miaka miwili isipokuwa Chico, yeye atajiunga na Yanga kwa mkopo kutokea Mazembe, lakini atasaini mkataba wa kudumu mara baada ya mkataba wake kumalizika katika klabu yake. Akizungumzia ishu ya usajili pale Yanga, makamu mwenyekiti wa timu hiyo Fredrick Mwakalebela aliweza kunukuliwa akisema kila kitu kuhusu usajili kipo kwa kocha Nabi ambaye ndiye atapendekeza nani asajiliwe na nani aweze kuachwa. Unaambiwa kisa Sure Boy, kiungo Yanga aomba kuondoka. Kiungo gani huyu ambaye ameweza kuomba kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, timu ya wananchi bana, baada ya kumalizana na klabu yake ya wanalambalamba Sure Boy ambayo aliweza kudumu nayo tokea mwaka 2007 na kuweza kuvunja mkataba ambao ulikuwa umebakia miezi 8 kuweza kutamatika. Sasa huku kwa upande wa wananchi Young Africans unaambiwa kiungo ameweza kutaka tu aweze kuelekea klabu nyingine. Kiungo wa huyo ni Balama Mapinduzi Kipenseli, ameuomba uongozi wa timu hiyo umruhusu aende kucheza kwa mkopo kwenye klabu mojawapo ya ligi kuu Tanzania bara ili aweze kupata nafasi tofauti na ilivyo kwa sasa ndani ya klabu hiyo, ambapo kuna tetesi za ingizo la kiungo wa Azam FC Salum Abubakari maarufu kama Sure Boy. Bana Mapinduzi Balama Kipenseli kwa ndani ya viwanja vya wananchi Young Africans baada ya kuweza kufunga bao moja maridadi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ilikuwa ni siku ya tarehe 8 Oktoba mwaka 2020, akisawazisha baada ya kuwa nyuma ya bao 2-0 na kuweza kusawazisha bao hilo kwa shuti kali ambalo liliweza kumshinda Aishi Manula kipindi cha pili na Mohamed Banka kuweza kusawazisha na kufanya uzani uweze kuwa 2-2 mpaka dakika 90 zinatamatika. Sasa Balama alikuwa nje ya dimba kwa muda akiuguza majeraha yake ya goti ambayo aliyapata mwanzoni mwa msimu uliopita, lakini tangu amepona na kurejea ndani ya kikosi hicho amekuwa hapati namba, jambo ambalo sasa ameona akakabiliane nalo sehemu nyingine. Chanzo chetu kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Champion Jumatano kwamba pamoja na Balama kupona amekuwa hapati namba, jambo ambalo amelazimika kuomba uongozi umpe nafasi ya kwenda kucheza kwa mkopo ili kujiweka fiti zaidi. Kuna wachezaji huwa wanajua kujiongeza sana, huwezi kuamini Balama baada ya kusikia tetesi za viongozi wetu wakitaka kumsajili Sure Boy, naye ameomba wamruhusu akatafute timu ya kuichezea ili apate namba, maana kwa sasa mambo Yamebana katika safu ya kiungo. Aliweza kusema chanzo ambacho kimeweza kutafutwa. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela akizungumzia ishu hiyo, naye alinukuliwa akisema hivi: wachezaji walioomba kuondoka kwa mkopo ni wengi kwa sasa, nashindwa kusema chochote kwa kuwa ripoti ya kocha inakabidhiwa kesho ambayo ni siku ya leo. Kwa hiyo subiri mpaka ikamilike hilo, kisha nitawaambia.